Qur'ani tukufu. Na ukisoma ndani utapata Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani huko ndani. Lakini unaposoma Biblia hauwezi kupata jina Biblia, Biblia, Biblia huko ndani ya Biblia. Sasa tunafaa kujiuliza kwa nini hilo jina Biblia halipatikani ndani ya kitabu hicho cha Biblia. Ni kwa sababu jina Biblia au neno Biblia sio neno ambalo limetokana na lugha ya Kiswahili wala Kiingereza wala Kiarabu. Neno Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya kitabu zaidi ya kitabu kimoja. Ndio naona Qur'ani ni kitabu kimoja. Qur'ani ni kitabu kimoja, kinaanzia Suratul Fatiha kinamalizia Suratul Nas. Hiyo ni Qur'ani, kitabu kimoja. Na ukiwauliza Waislamu watakwambia Qur'ani ni kitabu alichopewa Muhammadi, ingawa tutakuja kuangalia huko mbele nani alimpea Muhammad kitabu kinaitwa Qur'ani. Maana Mungu vitabu vyake vyote vimekusanywa, vitabu vyake vimekusanywa na vikawekwa pamoja, na vitabu ambavyo vimewekwa pamoja ndizo zinaitwa Biblia, ndizo zinaitwa Biblia. Kwa hivyo neno Biblia ni lugha ya Kigiriki ama lugha ya Kiyunani, ina maana ya vitabu, maktaba. Sasa kile ambacho kinafanya Biblia iwe kitabu cha Mungu ni kwa sababu imekusanya vitabu vya Mungu. Ndio naona juu inaitwa Biblia Takatifu. Wayunani wana neno moja linalotamka vitabu, ndio linaitwa Biblos. Biblos, Biblos ndio Mswahili anatoa Biblia na Mwingereza anatoa Bible. Kwa hivyo Bible, Biblia imetokana na neno la Kiyunani Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Biblia imekusanya vitabu vingapi? Biblia imekusanya vitabu 66, 66 books. Lakini ukichukua Biblia kama hii yenye inaitwa Biblia Kiafrika ambayo ni ya Wakatoliki, unayapata tu kwenye vitabu kwenye zinauzwa za Wakatoliki, unapata Biblia hii inaitwa Biblia Kiafrika. Hii Biblia Kiafrika ina vitabu vya nyongeza, vitabu ambavyo vimeongezwa vinaitwa Apocrypha books. Hizi vitabu za Apocrypha books ni vitabu vya historia, vinaeleza mambo na history, na hazina uvuvio, hazina uvuvio wa Roho wa Mungu. Zinaeleza habari za watu ama historia zao, ambao watu hao hawakuchaguliwa na Mungu ama hawakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo vitabu hizo zimeongezwa kwenye Biblia ya Wakatoliki, vinaitwa Apocrypha books. Hata wao wenyewe wanajua ya kwamba vitabu hizo hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini vitabu 66, vitabu 66 ni vitabu ambazo zina mwongozo na waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika, hawakuandika habari zao. Sasa tofauti ya Biblia na Qur'ani, tofauti ni moja, kwa sababu manabii waandishi wa vitabu vilivyo ndani ya Biblia, waandishi hao Walichaguliwa na Mungu na walikuwa manabii na mitume wa Mungu. Sasa walitoa unabii na walitumia njia gani? Walizungumzaje na Mungu katika njia gani? Nataka nikuonyeshe tofauti ya Biblia na vitabu vingine. Sijui vitabu vya Wahindi, sijui vitabu vya Hare Krishna, Shinto, Buddha na vitabu kama kitabu cha Waislamu kinaitwa Qur'ani. Yaani hizo vitabu kulinganisha na Biblia ni kama kulinganisha mbingu na dunia ama usingizi na kulala. Nataka niwaeleze, Biblia ina upekee kabisa kabisa. Hata wanasayansi wanapokuja kufumbua mambo ati oh, sijui dunia inazunguka, oh, sijui dunia inafanya mambo mengi ambayo wanasayansi wamekuja kuyagundua hivi karibuni. Mungu alikuwa amewajulisha manabii na mitume ambaye hawakuwa wameenda shule ya kidunia, lakini Mungu aliwapa elimu ambayo inahusiana na uumbaji na chochote ambacho Mungu alichokiumba. Kwa hivyo sayansi inapatikana sana katika Biblia, lakini sayansi ya kweli, wachana na hizi sayansi zingine za uongo ambazo zimekuja kutokea hivi karibuni. Kwa hivyo nataka niwachukue kwa taratibu vizuri, alafu baadaye kama kuna mtu atakuwa na swali anaruhusiwa kuja kuuliza swali lake. Nataka niwaonyeshe tofauti ya Biblia na vitabu vingine, na kwa sababu katika imani mbili duniani ziko kubwa, ni imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu. Hizi ni imani mbili kubwa duniani, na imani ya Kikristo wanaamini Biblia ni kitabu cha Mungu. Katika hili hatuna mjadala na madhehebu, hatuna na mjadala kabisa. Leo Wakristo hawawezi wakajadili Biblia ni kitabu cha Mungu ama si kitabu cha Mungu. Huo mjadala hakuna, ijapokuwa kuna masuala mbalimbali tunayejadiliana katika madhehebu, lakini swala la kujadili Biblia katika madhehebu hilo halipo wala halitatokea. Lakini swala la kuulizana na Waislamu kama Biblia ni kitabu cha Mungu, hili lipo, kwa sababu Waislamu wanadai Biblia si kitabu cha Mungu, ndivyo wanavyodai Waislamu ambaye tuko nao leo duniani, wanajiita walimu ama wahadhiri wa dini ya Kiislamu. Lakini unapokuja katika wasomi wale wamesoma ambaye ni Waislamu wasomi haswa, wengi ni marehemu, wamekufa, hawaishi kwa leo. Wengi wametafsiri Qur'ani wakaitoa kwenye lugha ya Kiarabu wakaandika kwenye lugha ya Kiswahili ama kwenye lugha ya Kizungu. Hawa wanaitwa wanachuoni, ni wasomi wa dini. Wachana hawa walimu wa Kiislamu ambao wengine hata hawajaenda shule ya madarasa, walisilimu tu na kuchukua Biblia na Qur'ani na kuja huku barabarani kuwa challenge wa Kristo. Elimu hawana. Baadhi ya wahadhiri wengi wa Kiislamu wenye leo wako barabarani wanawachallenge wa Kristo, elimu hawana, wani ni bumbumbu, ni watu ambao hawana elimu. Kwa hivyo hawana vitabu ambavyo tutakavyo vinukuu hapa, lakini tutasoma vitabu vya wanachuoni wa Kiislamu, watu wasomi. Kama kwenye meza tuna Qur'ani ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Sheikh Abdallah Farisi, na kwenye meza tuna Qur'ani ya mtu ambaye ni mwanachuoni anaitwa Al-Muhsin Al-Barwani. Hawa ni wasomi wanaotambulikana na Waislamu haswa wa dhehebu la Kisuni East and Central Africa. Hizo vitabu vinatumika na ukizitafuta kwenye maktaba ya Waislamu mahali wanauza vitabu utapata Qur'ani hiyo ya Farisi na utapata Qur'ani hiyo ya Al-Muhsin Al-Barwani. Ingawa kuna wengine ambao kama Yusufu Ali ametafsiri Qur'ani kwenye Kiswahili, kwenye lugha ya Kiarabu akaleta kwenye lugha ya Kiingereza, anaitwa Yusuf Ali.
Kuna mwingine ambaye anaitwa Ibn Kathiri. Huyu Ibn Kathiri ametafsiri ama ni tafsiri katika lugha ya Kiarabu. Ukisoma chini kuna maelezo ya Ibn Kathiri, ukisoma chini kuna maelezo ya Farisi, ukisoma chini kuna maelezo ya Barwani. Lakini kuna kitu ambaye Mtume Muhammad alisema. Msomaji, naomba unichukulie kitabu cha hadithi ya Mtume Muhammad. Wamekubaliana Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, ikawekwa kwenye kitabu kimoja kinaitwa Alulu wal Marjan. Sasa nataka Muislamu wa kweli anisikilize kwa makini, maana nitampa elimu hajawahi kusikia tangu azaliwe ama tangu asilimu. Naomba unisaidie hadithi ya 1712. Haya ni maneno ambaye Waislamu wanafaa kutilia maanani, sio maneno yangu, bali ni maneno ya mtume wao wanaomwamini. Ingawa mimi simwamini, lakini nayanukuu maneno aliyoyasema. Hebu sikia, soma tusikie. Yaani leo mpaka tuache kitabu cha Qur'ani kimejulikana, Mungu hahusikani nacho leo, na sikuwawekelea kwa hoja, alafu baadaye kama watakuwa na hoja mbadala waje. Lakini nashukuru Mungu, Nairobi hii ni kama Waislamu hakuna, kwa sababu tangu tuanze hakuna Muislamu amewahi dhubutu kuja hapa, sijamuona. Ni ule wa rasta rasta wa jana aliyekuwa hana kitu anaelewa. Soma tusikie hadithi hiyo
Hadithi 1012.
1712,
1712
hadithi ya 1712. Soma tusikie. Yaani itafika wakati Waislamu hawa hawatapatikana duniani, wataisha. Mimi nawaambia Uislamu ni mgeni hii dunia, kwa sababu mahali unaelekea kuvivia baada ya Wakristo kutokea na kuonyesha uongo ulio katika Uislamu. Unajua wakati mwingi Wakristo wamenyamazia Waislamu, lakini Waislamu wakawa wamesoma soma Biblia wakaanza kuwachallenge Wakristo na wakaonekana kama wasomi, kumbe hamna kitu. Soma tusikie inasemaje?
inasema hivi, hadithi ya 1712, hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiallahu anhu alisema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema,
Ehe, ndio. Ehe, anasemaje? Ndio. Sasa huyo amenukuu hadithi, nilimsikia mtume wa Allah Muhammad akisemaje?
hakika Allah haichukui elimu kwa kung'oa toka katika nyoyo za waja,
Kumbe Allah kuna wakati anachukua elimu, lakini anasema Allah hachukui elimu kwa kuing'oa kutoka kwenye mioyo ya waja.
lakini anachukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni
Yani Allah anachukua elimu kwa kuwaua wanachuoni, kuwaficha, kuwaua wanachuoni.
mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Ndio. Sasa Muhammad alisema wanachuoni wa Kiislamu wataisha, watakufa wote, na hakuna mwanachuoni hata mmoja atakayebaki. Alafu
Watu wataweka viongozi wajinga
sasa Mtume Muhammad anasema wakati huo ukifika, watachukua watu wajinga
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini,
ambaye watakuwa wanaulizwa maswali ya Uislamu,
watatoa majibu bila ya ujuzi,
watatoa elimu bila ya ujuzi.
watapotea na watapoteza.
Sasa huyu ni Muhammad alisema kuna wakati kutabaki hakuna wanachuoni, watakuja kutokea wajinga watakayeulizwa maswali ya dini na watatoa elimu, watatoa majibu yasiyo na elimu, watapotea na watapoteza. Kwa hiyo ina maana leo ninataka niseme Nairobi hii na niweze kunukuliwa vizuri. Leo dunia ya leo hakuna mwanachuoni hata mmoja wa Kiislamu. Ni viongozi wajinga wamebaki, wenye hawawezi kujibu maswali tunayouliza leo. Leo ukiwapata wahadhiri wa Kiislamu Wakiwa barabarani na masipika, utawapata wakisema Biblia sio kitabu cha Mungu. Utawapata wakisema hivyo. Lakini wanachuoni walio makaburini ambayo wanakubalika na wanasoma katika vitabu hawawezi kusema Biblia sio kitabu cha Mungu. Hawawezi. Ni Waislamu tu ambaye ni wajinga ndio wanaweza kusema Biblia sio kitabu cha Mungu. Nataka nitoe ushahidi. Nataka nisome Qur'ani tafsiri ya Barwani. Qur'ani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani. Nitasoma Qur'ani 6 mstari wake ni wa 20. Msomaji soma kwanza aya ya hiyo Qur'ani. Inasemaje?
6:20
Kwa hivyo Wakristo wanaweza wakasema Qur'ani sio kitabu cha Mungu, lakini Waislamu kusema Biblia sio kitabu cha Mungu, hiyo inaitwa bid'a. Soma tusikie.
inasema hivi katika 6:20, wale tuliowapa kitabu wanajua haya.
Twende. Sasa kwanza aya hii inasema kuna watu ambao walipewa kitabu. Amesema vitabu.
Wale tuliowapa kitabu
Kwa hivyo kina kitabu, kitabu hicho wanasema kuna watu walipewa.
walipewa.
Inasema Qur'ani.
Ndio inasema wale tuliowapa kitabu,
Imesema Qur'ani ama imesema kitabu?
haijasema Qur'ani, inasema waliopewa kitabu.
Sasa hicho kitabu ni kitabu gani na kilitoka wapi? Sasa mwanachuoni huyu wa Kiislamu anaitwa Al-Muhsin Al-Barwani anaeleza kwenye commentary ya hiyo aya. Hebu soma.
Tuliowapa vitabu vya mbinguni,
Lakini juu kimeandikwaje?
kitabu
Lakini hapo chini imesema
tuliowapa vitabu vya mbinguni, Mayahudi na Wakristo
Mayahudi na Wakristo. Endelea.
wanamjua vyema Muhammadi na ukweli wa utume wake.
Maliza. Twende.
Kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia
Vitabu vyao. Kumbe wasomi wa Kiislamu wanajua Biblia ni vitabu na ni vitabu vya mbinguni, si ndio?
ni vitabu kabisa.
Lakini leo ukiona Waislamu wajinga wanakuuliza swali ya kijinga, ati kitabu cha Biblia alipewa nabii yupi? Huyo msomi wa Kiislamu ambaye tunasoma Qur'ani iliyo tafsiri hawezi uliza swali kama hili, kwa sababu anajua kitabu cha Biblia ni vitabu, si kitabu. Sasa mtu akiuliza Biblia ni kitabu alichopewa nabii gani, ni kama kuuliza vitabu vilivyo ndani ya Biblia vilipewa nabii yupi, wakati vitabu viko ndani ya Biblia vimepewa manabii mbalimbali. Kitabu cha kwanza alipewa Musa, kinaitwa Torati. Torati imebeba vitabu vitano. Alafu kuna vitabu vingine vya manabii, akina Ezekieli, akina Isaya, akina Yeremia, akina Amosi, akina Hosea. Hawa ni manabii waliopewa vitabu na Mungu, vikakusanywa, vikawekwa kwenye mfumo wa kitabu. Kitabu hicho kinaitwa Biblia, maana yake vitabu vya Mungu viko ndani ya Biblia. Kwa hivyo Muislamu msomi ambaye si mjinga kama alivyosema Muhammad, lazima akubali Biblia ni vitabu vilivyotoka kwa Mungu kama alivyosema huyo mwanachuoni tuliyemnukuu. Sasa tunaenda kwenye aya, nisaidie aya ya hiyo hiyo Qur'ani 29 mstari wake ni wa 47.
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Twende. Ndio. Unaona, wasomi wa Kiislamu wanakubali Biblia ilikuwepo kabla ya hii Qur'ani kuja na kabla ya Uislamu kuja, Biblia ilikuwepo. Ndio naona huwezi kupata katika aya kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, huwezi kupata jina Qur'ani na huwezi pata jina Muhammadi na huwezi pata jina Waislamu kwa Biblia.
Sasa kwa nini Qur'ani itaje Wakristo na itaje Biblia, lakini Biblia haitaji Uislamu wala haitaji Qur'ani? Kwa nini? Ni kwa sababu Biblia, msomaji, nisaidie Qur'ani sura ya 16 aya ya 125, hiyo hiyo ya Barwani.
Mwalimu, inasema hivi: najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Inasemaje? Nilikuwa nataka usome aya.
Aya inasema waite, waelekeze kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Ndio. Maliza. Kwa hiyo hii aya ya Qur'ani inasema Waislamu wanafaa kujadiliana nao, lakini yasema ni akina nani? Jadiliana nao. Sasa hawa jadiliana nao ni akina nani? Sasa soma commentary.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Inasemaje? Sikia vizuri point. Waislamu wanafaa wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia, watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Wanaitwaje? Sasa kulingana na huyu msomi wa Kiislamu anasema Wakristo walitangulia na Biblia ilitangulia. Kwa hivyo Wakristo walikuweko na Biblia ilikuweko kabla ya Uislamu na kabla ya Qur'an. Sasa kama hiyo Qur'an inakubali, sisi kama Wakristo lazima tuikague Qur'ani, lazima. Hatuwezi kuikubali Qur'ani hivi hivi, kwa sababu Biblia ilikuwepo, ilishamaliza kuandikwa, alafu akaja Nabii Muhammad akadai amepewa kitabu kinaitwa Qur'ani. Sasa lazima tuulize Biblia. Biblia, manabii walio ndani ya Biblia walizungumza na Mungu kwa njia gani, na waliandika vitabu vyao kwa njia gani, ili baadaye tuangalie Qur'ani nayo iliandikwaje, na inasemekana Muhammad aliongea na Mungu aje, kwa sababu inawezekana Muhammad hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Ni mipango tu walipanga Waarabuni na kuandika kitabu walichokipanga, alafu baadaye wanatangazia dunia ikubali kitabu hicho. Leo tunataka tujue bichi na bifu leo kuhusu Qur'ani na kuhusu na Biblia, na lazima kila mtu anyamaze, vitabu hizi mbili ziongee, lazima. Na hizi tafadhali, atatuomba mtu tafadhali, hapana, hii ni lazima. Na hii kila Mkristo au Muislamu anatakikana kulijua hili, sio kukaa tu tunasema Qur'ani ni kitabu ya Mungu, na ukiulizwa tueleze historia ya Qur'ani iliandikwa andikwaje? Na ukisoma history, nitakuja kuelezea huko mbele, tunavaa hata kuulizana hata Qur'ani ya Muhammad ni gani? Kwa sababu hii kwanza, hii tunasoma hapa, Muhammad hana habari nayo, hana habari nayo, kwa sababu Muhammad wakati yuko hai na wakati anadai ya kwamba anapata wahi kutoka kwa Mungu, Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na Waarabuni kulikuwa hakuna mtu anajua kusoma wala kuandika. Sasa kama Muhammad, nisaidie Qur'ani 7:157, ili lazima ilijulikane leo, hii lazima ijulikane leo, alafu lazima watu wajitetee, wale wanaamini Qur'ani waje wajitetee. Lakini nashukuru Mungu, Uislamu tumeubana, Uislamu tumeubana siku za leo. Uislamu haupumui, na Waislamu ambao walikuwa ni walimu hawapumui kwa leo. Watu wamejificha, wako vichaka, na wale wamebaki wakijaribu kuongea habari za Wakristo wanaongelea kwa nyumba zao. Tanzania iko hapa, ilikuwa na walimu hodari sana, mpaka mwingine akaitwa profesa, mwingine akaitwa dokta, lakini ukiwachunguza utapata ya kwamba huo profesa ni badia na huo dokta ni badia, Wamejiwekea hayo majina. Leo tunapoongea hawawezi kudhubutu kuongelea Wakristo au Biblia. Amebaki mmoja, anapatikana kwa nyumba yake akiongea, kijana mdogo anaitwa Shafii. Huyu Shafii, siku moja tulipokuwa Tanzania tuliomba mdahalo na yeye, lakini hakuweza kudhubutu kufanya mdahalo na sisi. Baadaye tulipotoka Tanzania akaahidi anataka mdahalo na Dasha, na nikajibu nikasema niko tayari kufanya mdahalo na Shafii mahali popote kwa gharama zozote, ili niweze kumfunga mdomo kama Biblia inavyosema Tito 1:10. Hayupo Muislamu leo duniani. Kama kuna Mkristo anadhani yako, hakuna Muislamu duniani anaweza akajibu hoja zile tunazosimamisha sasa hivi. Hayupo. Walitokea zamani wakajaribu kuchapua Biblia, Biblia ikasimama mpaka wa leo. Qurani imeanza safari na ikashindwa safari. Wamebaki tu Waislamu ambayo wako hapa Isiri, ambayo wanafanya mchango hapo. Si ati ya kwamba wanahubiri Uislamu, wanafanya mchango hapo. Ndio unaona leo wanapata mtu ambaye hakuja Nairobi na maisha ya Nairobi yamemlemea, wanakuja wanamwambia kuja, tutakupea 1000 ama 1500, ikifika saa 11 uje pale Isiri ujifanye umesilimu, alafu tutakupa 1000. Watu wawili watatu wakija wasilimu wanalipwa baadaye, wakizunguka na hapo nyuma wanagaiwa yao, wao wanaenda zao. Hawa nao wanawachangisha Wasomali, Wasomali wa Isiri wanachanga 10,000, wanachanga 200,000. Sasa Uislamu hakuna. Uislamu ni mgeni kwa hii dunia, mimi nawaambia. Na ukitaka kuhubiri Uislamu ni mgeni, dhubutu. Angalia saa hii tuko Nairobi hapa, karibu tunamaliza miezi na hakuna Muislamu amejaribu kukanyanga hapa. Wote wanapita na kanzo tu wa msikiti. Si nyinyi ni mashahidi, si wanapita tu hapa? Na sasa kama wanapita hapa, sina maana wanapeleka habari kwa msikiti. Kuna watu wako pale roundabout ya Kamukunji na wanauongelea Uislamu. Sasa ina maana Nairobi mzima hakuna shehe, hakuna maulama, hakuna walimu wanaweza kuja leo waseme tunadanganya. Ni kwa sababu hoja zetu hawaziwezi abadan. Kwa hivyo tutasoma manabii wa Biblia walipataje unabii? Mungu aliwaambia waandike ama waandikiwe? Nisaidie Qurani 7:157.
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi,
Inasemaje? Waislamu wanamfuata nabii aliye umi,
asiyejua kusoma
asiyejua kusoma Kwa hivyo ukiambiwa Muhammad aliandika Qurani, ni kweli?
wala kuandika. Ni uongo.
Mwenyewe anasema hajui wala Kwa hivyo hata maneno yaliyoandikwa kwenye Qurani Muhammad
kusoma kuandika. hakusoma
wala hakuandika. Kwa hivyo maneno haya yenye yako kwa Qurani, muhadisi si Muhammad, kwa mujibu wa hiyo aya, kwa mujibu wa hiyo aya. Lakini katika Biblia nisaidie 6:45 Yohana, nisaidie hiyo maji hapo unifungulie. 6:45
6:45 kitabu ni cha Yohana.
Yohana Injili.
Biblia inasema hivi, Imeandikwa katika manabii,
Safi. Imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wakifundishwa na Mungu.
Soma vizuri.
Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Hey, Wote watakuwa wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo manabii wote katika Biblia wanajua kusoma na wanajua kuandika.
Kuandika.
Nani aliwafundisha?
Mungu.
Nani aliwafundisha?
Mungu.
Sasa kwa nini huyu Mungu alifundisha manabii wengine wakaandika wakasoma, lakini akamwacha Muhammad? Question mark. Question mark. Swali hiyo inahitaji Uende shule? Ndio hiyo swali ujibu. Isaya akaandika, Musa akaandika, Ezekieli akaandika. Muhammad peke yake hajui kusoma wala kuandika, alafu uje utuambie alitoka kwa Mungu? Subutu, sahau kabisa. Na kama kuna Muislamu ananisikia leo, ujue ya kwamba Muhammad hajatoka mahali Isaya alitoka, hajatoka mahali Musa alitoka. Musa, hebu nisaidie 17:14 kitabu cha Kutoka.
17:14.
Kitabu cha Kutoka inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
Hey, inasemaje?
Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa,
Mungu alimwambia Musa,
andika habari hii
andika habari hii.
katika kitabu, katika kitabu
Ati nini? Kwa hivyo Mungu alimwambia Musa andika.
andika.
Kwa hivyo nabii wa Mungu aitwaye Musa anajua,
Anajua kuandika?
nabii anaitwa Muhammad anajua kusoma.
Hajui kuandika? Hajui.
Musa anaandika.
Anaandika?
Muhammad hata jina lake tu kuandika Muhammad ni shida.
Hajui.
Na kama kuna mahali Muislamu anasema Muhammad aliandika jina lake, atuletee hapa leo. Qur'ani inasema, hebu nisaidie 25:5 Qur'ani
25:5 kitabu ni cha Qur'ani.
25:5 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi katika 25:5 kitabu ni cha Qur'ani, na wakasema
Al-Karim, na wakasema
ni visa vya watu wa zamani
ni visa vya watu wa zamani.
alivyoandikisha Muhammadi, alivyoandikisha Muhammadi, alivyoandikisha Muhammadi, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Ati alivyo, ati alivyo. Kwa nini? Wala alafu mtu akuja tuambie ati hii Qur'ani ni ya Muhammad. Ni ya Muhammad na hajui kusoma na kuandika. Muhammad mwenyewe hajui kusoma na hajui kuandika. Kwa hiyo katika Qur'ani wanasema aliandikisha. Aliandikisha. Sasa kama aliandikisha, tunaambiwa aliandikisha visa vya watu wa zamani. Unajua Biblia si kama hizo. Unajua hii Qur'ani ni story. Hii ni hadithi ya Abu Nuwas. Hebu nisaidie Qur'ani 44 40, nisaidie Qur'ani 68 44. Mimi nikiona mtu ana akili anaamini Qur'ani ni kitabu ya Mungu, namshangaa. Namshangaa, lakini wanaamini tu wale hawajasoma au ndio wanaamini. Huwezi kuona mtu amesoma alafu anakuambia ati hii Qur'ani ni ya Mungu. Ni wale wameaminishwa tu kwa msikiti. Wameaminishwa tu, wakalazimishwa tu, na ukiulizwa swali shinda. Waislamu kubalini kusoma vile Qur'ani iliandikwa na yale yako kwenye Qur'ani, na ninaweka hoja leo na ikijibiwa leo ukweli wa Mungu na silimu, si ndio hii msikiti? Na ile hapo kuswali. Wakijibu si uongo. Na mimi wacha niwaambie, hii ni maneno ya Mungu, mimi siongeagi na mzaha. Usifikiri kwamba ati mimi ati naongea vitu hapa kwa mzaha. Mimi naongea serious na niko makini sana nikiongea. Apatikane mtu wewe, hata ni wakuhurumiwa wewe. Wewe kuja kwanza, kaa hapo kitako usikilize. Sasa Qur'ani, Muhammad hajui kusoma wala hajui kuandika. Qur'ani inasema, si nimesema, nimesoma. Sasa soma hiyo haya inasemaje?
Inasema niache na wanaokadhibisha hadithi hii
Twende, niache na wanaokadhibisha hadithi hii.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani,
Ati nini? Ati nini? Kumbe Qur'ani ni sasa unajua hadithi ni namna gani?
hadithi.
Unaelezwa kama mbale sokoni, mnaenda mnaanza kuhadithiana hapo, alafu mnaandika. Sasa Muhammad, sikiliza, Biblia hakuna mahali Musa walionana na Yesu. Yesu wakati anafanyika mwili hawakuonana na Musa, lakini Yesu anamnukuu Musa. Musa anaongea habari za Yesu. Isaya anatabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu miaka 500 ndio kuja kutimia.
Hebu nisaidie sema 7:14 Isaya. Kitu ambaye kwa Qur'ani huwezi pata. Qur'ani inaandika story, vitu ambavyo vilishafanyika, vitu ambavyo viliandikwa, alafu Qur'ani inachukua inaandika, alafu anasema ati ni wahai, ati Mungu alikuwa anamwambia Muhammad. Mungu alikuwa anajirudia. Aliambia Musa, alafu anakuja anajirudia. Aliambia Yesu, alafu anakuja anajirudia. Mungu anajirudia. Haiwezekani. Wacheni kutudanganya. Mlichukua story mkaja mkaandika, alafu akasema oh, ate Muhammad aliongea na Mungu, ate malaika Gabrieli alimtokea Muhammad. Muhammad hata habari ya malaika hana habari wala hajui, si ndio? Soma tusome. Jibril, ngoja, si ukae hapo. Si tunaanza. Soma tusikie.
Inasema hivi, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto
atazaa mtoto.
mwanamume.
Sikiliza, Isaya alishatabiri miaka 500 ndio Mariamu aje kuzaa akiwa bikira, ni miaka 500. Mathayo akiongozwa na Roho wa Mungu, nisaidie Mathayo 1 mstari wa 21.
1:21.
Anzia mstari wa 20.
1:20 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi,
Ndio.
inasema basi palikuwa 1:20 inasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi.
Inasemaje? Hey. Ndio. Akamtokea akisemaje? Yusufu mwana wa Daudi. Ndio. Hey. Maliza. Nawe. Twende. Maliza. Hey. Na dhambi zao yamekuwa
Haya yote yamekuwa ili yatimie neno, ili litimie neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii, lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii.
ili lililo neno kwa. Unaona? Sasa Mathayo anaandika utimilifu wa Isaya. Sasa Muhammad alikuja kuandika utimilifu wa nani? Wakati Mathayo ashaandika. Hebu nisaidie Qurani 3:45. Sasa Muhammad akaja akachukua maneno ya Mathayo na maneno ya Luka, alafu akasema ati nimepata wahai, ati nimefunuliwa na Mungu. Umefunuliwa na Mungu kitu kishaandikwa. Soma tusikie.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ewe Maria za sasa, hiyo ni wahai ama ni maneno tayari yalikuwa yamesemwa?
Hiyo ni story alikuwa amesomewa kabisa.
Si alikuja akachukua, alafu anasema ati wahai, ati Muhammad alipata wahai kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Hebu nisaidie Luka 1 mstari wake ni wa 30.
1:30
Leo Waislamu wanaambiwa ati hiyo aya Qur'ani 3:45 ati ni wahai. Ni wahai, na Muhammad kabla azaliwe ilikuwa ishaandikwa. Ni wahai. Wewe wacheni kutudanganya bana. Na tunaona walimu wa Kiislamu wako kwa choo wamejificha. Ndio naona walimu wa Kiislamu wako kwa kichaka wamejificha. Wameacha huyu rasta ambaye ni bumbumbu. Soma hiyo.
Inasema hivi, malaika akamwambia,
Inasemaje? Malaika akamwambia, ndio,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
maliza.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Hey. Maneno hayo yalikuwa yameandikwa tayari na Luka. Maneno hayo yalikuwa yameandikwa na Mathayo katika Injili ya Yesu. Muhammad alikuja kuandika vitu vilivyoandikwa, akachukua akaandika tena, yaani anaitwa copy paste ni yake.
Na akageuza.
Alafu baadaye akaenda akageuza geuza, akageuza geuza. Alafu zingine alienda akachukua mtoto wa wenyewe. Sikia nikwambie kitu. Alienda akachukua mke wa kijana yake Muhammad, akachukua bibi ya wenyewe akaoa. Alipooa bibi ya wenyewe, si sasa ameoa bibi ya mtoto wake.
Akasema ati wahai, wahai, wahai imekuja. Gani? Ati Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume. Ati ni baba wa wanawake tu. Ndio wanyang'anye bibi. Ati Muhammad sio baba wa yoyote katika wanaume. Sasa unauliza anaitwa Ibn, anaitwa baba ya nani?
Baba ya Kasim
Ya Kasim. Kasim ni mwanamke.
ni mwanaume.
Sasa Kasim akiuliza baba yake ni nani?
Muhammad
Alafu Muhammad akuja ataambiwa na Mungu, yeye si baba wao katika wanaume.
wa yoyote, na alikuwa na katika wanaume, na alikuwa na mwingine kijana anaitwa Ibrahim.
Alafu aseme ati yeye si baba yoyote. Baadaye akaenda akachukua, hebu nisaidie, Alulu al-Marijani hii ukurasa wa 400, ukurasa wa 484, akachukua msichana wa wenyewe anaitwa Aisha, akamuoa akiwa na miaka 6. Ako wapi yule rasta? Rasta, wacha nikwambie kitu kwanza na unisikilize vizuri. Sikiliza kwanza. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Kuna kitu inaitwa sunna. Sunna ni kile Muhammad alifanya unafanya. Unaona kulea ndevu. Kulea ndevu ni sunna. Muhammad ni sawa. Mimi nakwambia habari ya Muhammad kwanza, sikiliza. Sunna ni kufanya kile Muhammad alifanya. Sasa nataka nikupe kitu Muhammad alifanya ufanye, kama hatutakuletea uji jela uniulize. Ngoja nikuonyeshe.
Mwalimu, hapa juzi tu kwa nyuzi kulikuwa story hii kama ya Muhammad, mtu akahukumiwa kifungo cha maisha.
Hey, kivuko cha maisha.
Ndio
Sasa Waislamu leo mumuige Muhammad, mtakaa jela milele. Ninawaambia muige Muhammad jela milele. Hebu nisomee habari ya Aisha.
hadithi ya Aisha
Hadithi ya Aisha
radhiallahu anha,
radhiallahu anha,
amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam
amesema Mtume Muhammad, ndio
amesema amenioa.
yani Aisha anasema, wewe nimeona kama hujasoma vizuri wewe.
Aisha radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam
Hey, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa
amenioa nikiwa binti wa miaka 6, nikiwa binti wa miaka 6,
ati. Sasa Muhammad alioa binti wa miaka ngapi?
miaka 6
Hao Waislamu si sunna ni kufanya alivyofanya Muhammad.
kabisa.
Basi waende waoe watoto wa miaka 6. Kama hatutawapelekea uji jela, watu ulize enda oa. Siko hapa.
Waachane hata wa 6, wachukue wa 10.
Watu sio wa 6, enda oa wa 10. Muhammad ameoa mtoto wenyewe akiwa na miaka 6.
6.
Alafu baadaye Muhammad alikuwa na wanafunzi ambaye anawaita maswahaba. Hawa maswahaba walikuwa wanamtembelea nyumbani. Akaona hawa vile wanakuja hawa wanaweza kuchukua huyu msichana. Sasa Muhammad akasema atawaha imekuja, hebu nisaidie Qur'ani 33:50. Ati waha imekuja, ati ukienda kwa Muhammad ukikuta Muhammad hayuko usiingie.
Qur'ani 43.
33:50. Ati ukimpata Muhammad, ati ukipata Muhammad hayuko, ukienda kwake upate Muhammad hayuko, usiingie kwa nyumba, ati uogelee kwa pazia, kwa sababu aliogopa kunyang'anywa bibi. Alafu akasema tawahai, soma tusikie.
Ewe nabii,
Wewe enda kwanza kwa msikiti ukaswali. Wewe hata si Muislamu. Unaona huko ni maana ndio kuswali.
hapana,
Sema hiyo. Wewe si Muislamu. Wewe unaenda kuswali lini? Uko tu hapa.
hiyo ni Ramadhani.
Uko tu hapa wakati watu wanaswali uko hapa. Na Ramadhani na uko na mua. Soma tusikie. Ramadhani na uko na mua kwa mkono. Wewe si Muislamu. Soma tusikie.
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako
Tumekuhalilishia wake zako.
uliowapa mahari yao na wake uliowamiliki kwa mikono yako wa kulia katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu, na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako na mabinti za mashangazi yako na mabinti za wajomba zako na mabinti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu
Twende. Twende. Maliza. Twende. Kila mwanamke Muislamu.
akijitoa mwenyewe bure kwa Mtume, kama mwenyewe Mtume akitaka kumwoa ni halali kwako tu.
Unaona? Hata Muhammad ameambiwa yeye aoe wanawake wote wa Kiislamu. Yoyote anataka. Muhammad anaoa. Alafu anakuja anaambia Waislamu nyinyi muoe wanne tu. Lakini yeye aoe wote. Ati kila yoyote mwanamke akimwangalia anasema huyu.
Aya inateremka.
Aya inakuja. Ikikuja, hebu teremka. Umesoma 30 na ngapi?
Niko 50.
50. Hebu soma 53.
53 inasema, enyi mlioamini, msiingie nyumba za mtume,
Hey, Waislamu, msiende kwa nyumba ya mtume muingie,
ila mpewe ruhusa kwenda kula, pasipo kwenda kukaa kungojea kiive.
labda mpewe ruhusa kwenda kula.
Lakini mtakapoitwa ingieni, na mnapokwisha kula tawanyikeni, wala msiweke mazungumzo.
Ndio, ingieni. Kwa hivyo kwa Muhammad ukienda ati ni wahai. Hiyo sasa ni Mungu alimwambia ati Mungu amemfunulia. Alafu akiimba kwa, hebu isome kwa tasjidi.
Inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hebu soma.
Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulul buyuta an-nabiyya illa an yu'dhinu lakum ila at-ta'ami ghayra an-nadhirin.
Sasa wakiongea kwa hiyo lugha utasikia kuna kitu wanasema. Kwa wanasema mkienda kwa mtume msikongoje kibe. Msikae hapo mngoje kibe. Lakini ikiongea kwa Kiarabu utafikiri kuna kitu inasema.
Unajua mwalimu, Qur'ani ni tamu tu ikiwa kwa Kiarabu.
Ikikuja kwa lugha unaelewa.
Mfano Qur'ani 72 ukisikia qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kiswahili sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja
Nini? Kundi moja la majini.
la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu
Hebu subiri. Haya maneno ni ya Allah ama ni ya majini?
ya majini,
Kwa hiyo maneno tunasoma hapo chini. Ni nani walisema?
majini ya Allah, ya mapepo
Alafu anasema Qur'ani ni ya nani? Kumbe hiyo maneno iko hapa ni ya mshindi wa Uislamu kabisa. Qur'ani abadan haiwezi kuwa kitabu cha Mungu, ndugu zangu. Sasa hii Qur'ani, sasa wacheni tukimbie kidogo. Kulingana na historia ya Waislamu, vile Qur'ani ilivyopatikana, wanasema ilipatikana kwenye pango la Hira kule Maka. Muhammad alikuwa na bibi anaitwa Hadija, alikuwa ndiyo bibi yake wa kwanza. Huyo bibi wa kwanza wa Muhammad anaitwa Hadija, alikuwa na miaka 45, Muhammad akiwa na miaka 25. Alafu huyo Hadija alikuwa amemwandika kazi Muhammad, yaani mama ameandika kijana kazi, alafu kijana akaoa mdosi. Inaingia kwa akili?
haingii.
Nani alioa mwingine?
Ni Muhammadi, yaani kijana wa kwanza kuoleka na sugar mami mwalimu,
Mdosi na kijana wa kazi. Yaani mdosi, usiweke hiyo jina. Wewe sema tu kuoa tu. Usiweke sugar mami, itatuletea matatizo. Sasa wacha tufanye hivi. Wewe sema tu kijana ameandikwa na mdosi.
Na mdosi wake
Sasa kijana akaoa mdosi. Unaona kama inaingia?
haingii.
Kijana ako na miaka 25.
Ndio ako na miaka 40.
Mdosi 40 na 45.
40.
40.
Ndio,
Miaka 40 na 25. Miaka 25 40.
ndio,
Mama ndiye ako na 40.
ndio,
Alafu wakati Hadija ako hai, Muhammad alioa mke wa pili mpaka Hadija akufe.
hakuoa. Ndio,
Sasa ala hakuwa anakubali siku hiyo wanawake wawili, watatu, wanne, Hadija akiwa hai. Hadija akikufa, oeni wawili, watatu.
aya ikateremka.
Yaani hii Qur'ani ni matatizo pamoja na Muhammad. Sasa Muhammad anasemekana alihamia majabalini. Msomaji, nisaidie maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16.
Mwalimu, Maisha ya Mtume ukurasa wake wa 16.
Ehe. Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16. Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16. Inasemaje? Ehe.
Inasema hivi katika ukurasa wake wa 16.
Inasemaje?
Inasema
Hey.
mara yule mtu, inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani,
Ehe. Mwezi wa Ramadhani si ni kama huu.
ndio
Huu mwezi wa Ramadhani Waislamu wanaamini ndio mwezi Qur'ani iliteremka. Endelea.
hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17 Jumatatu katika mwaka wa 40 na nusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu akisimama
Ndio. Ehe. Safi. Mtume aliona mtu akisimama mbele yake.
mbele yake bila kuona wapi katokea.
Ehe. Huyo mtu Muhammad hakujua ametoka pande gani. Alafu akamwambiaje?
Akamwambia, soma.
Soma.
Mtume akamjibu, mimi sijui kusoma, kwani sijapata kufundishwa kusoma.
Ehe. Twende.
Akaja akamkamata, akambana, akamwambia soma.
Hey. Akamfinya. Akamwambiaje? Ikra.
Ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako.
Safi.
Sura hiyo ya 96 mpaka kati yake.
Hey. Hey. Maliza.
Kisha Mtume alisoma kama alivyosomewa.
Twende.
Hii ndio sura ya kwanza kushuka katika Qur'ani.
Sasa kitu cha kwanza tunaambiwa Muhammad akiwa kwenye pango alifinywa, alibanwa, alafu akaambiwa so, akasema sijui kusoma, akasomewa, alafu yeye
Asome, sijui kusoma, akakariri.
akakariri. Sasa hapa ndipo tunaambiwa Qur'ani imetoka hapo kwenye hiyo pango. Sasa wacha tuikague hiyo pango. Wacha sasa tuikague hiyo pango. Ni nani huyo alikuwa kwa pango? Waislamu wanasema te Allah. Sasa tunakagua pango. Pango kwenye Muhammad alitoa Qur'ani walikuwa na nani? Hiyo ndio kitu tunataka tujue. Msomaji, nataka uchukue kitabu kinaitwa Wakeze Mtume.
Mwalimu,
Wakeze Mtume. Wakeze Mtume Wakubwa kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Abdalla Farisi, ukurasa wa 12.
inasema hivi basi Mtume akafanya hofu,
Inasemaje? Muhammad alipata hofu.
akarejea kwa mke wake, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda,
Ehe. Akamhadithia. Kwa hivyo Muhammad kutoka kwa pango ametoka kwa hofu,
homa kubwa ikampata.
ametoka kwa hofu. Hofu. Alafu baadaye ikampata homa, si ndio? Alafu akaenda nyumbani kwa bibi yake Hadija, si ndio?
Ndio akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka,
Tuende. Hey! Weka gari pale parking ukuje. Kwanza tukutoa hiyo kofia. Ehe.
mara akawa anatetemeka kwa nderema, anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani,
Ndio. Maliza. Hey. Ehe. Ehe. Kwa hiyo Muhammad akitoka kwa pango, alitoka kwa hofu, akihofia nafsi yake. Amechezewa na nani?
na mashetani,
Kwa hivyo Muhammad kwa pango alijua nani alimchezea.
shetani,
Waislamu leo wanatuambia kwa pango nani alikuwa?
malaika,
Muhammad anasema nani?
shetani, malaika, shetani, malaika, shetani,
Waislamu Muhammad, Waislamu Muhammad. Sasa kati ya Muhammad aliyekuwa kwa pango na Waislamu ambaye hawakuwa, nani anasema kweli?
Muhammadi
Kwa hivyo Muhammad kwa pango alikuwa na nani?
na shetani.
Sasa wacha tuulize wale walikuwa huko na Muhammad na wakaongea na Muhammad. Muhammad aliwaambia kwa pango aliitwa na nani huko kwa pango? Chukua kitabu kinaitwa Upanga Mkali, ukurasa wa 22.
Inasema amesumulia, tulikuwa pamoja.
Inasemaje? Hey.
Inasema hivi, amesumulia Ibn Mas'udi, amesema tulikuwa pamoja na Mtume
Ehe. Twende. Anasemaje? Tulikuwa pamoja na mtume.
usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde,
Ehe. Safi. Tukamtafuta katika majangwa na mabonde,
tukasema ameuawa.
tukasema ameuawa.
Basi tukalala usiku mbaya, Waliowahi kulala watu.
Walio
Kulipopambazuka,
kulipopambazuka
mara tukamwona akija akitokea upande wa Hira,
Muhammad akaonekana akitoka kwa pango la Hira, si ndio?
ndio tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa
Tukamwambia, wewe mtume wa Allah, tumekukosa
na tumekutafuta wala hatukukupata, basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
na tumekutafuta na hatukukupata. Kwa hiyo
Akasema,
Muhammad akasema, akasemaje?
nilijiwa na muhitaji wa majini, nilijiwa na muhitaji wa majini, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani
Ati Kwa hivyo Muhammad anasema kwa pango aliitwa na nani?
na muhitaji wa majini
Akaenda kwa pango akawasomea Waislamu.
Qur'ani
Alafu Waislamu anakuambia ati hii Qurani ni ya Mungu. Qurani ni ya Mungu na ameenda kwa pango na muhitaji wa majini. Muhitaji wa majini ni Mungu. Sasa tunamuuliza sasa Muhammad, huyu muhitaji wa majini, nichukulia Qurani hii ya Mayunga ukurasa wa 1422. Hii Qurani si kitabu ya Mungu hapa ndani. Weka Qurani bali na watoto. Wachana hawa Waluhya wa Mumias. Waliletewa pilau, mchele, wakaambiwa huwezi kula hii mchele mpaka usilimu. Wakakuja wakasilimu wakule mchele. Sasa hii huko kote ni Waislamu. Mchele tu. Hawakusoma, hawajui. Ukienda uambie Qurani si kitabu ya Mungu, wanakupiga mawe. Maana walisilimu kwa ajili ya mchele.
na ya mchele.
Hawajasoma. Na wengine wako huku Nairobi utawaona na tukofia ati ni Waislamu. Ukiuliza mlisilimu aje? Ati niliambiliwa bibi. Akapewa bibi akasilimu. Ati nini ulisilimu? Nilipewa kazi. Ukienda hapa Isili, wale wanawake wanatoka na huku Kakamega, Bungoma, wasichana wakija waandikwe hapa na Wasomali, wanaambiwa tutakuandika kazi na wewe silimu. Unaona pale Isili mahali Waislamu wanaweka mwangalia wao kila siku. Unapata hapo tusichana tukisilimu. Tumeandikwa kazi hapo, tunasilimishwa. Sio ya kwamba wamesoma Qur'ani ama wakasoma Uislamu. Mtu akisoma Qur'ani, ajue Qur'ani, anaacha Uislamu milele. Soma hiyo.
Inasema hivi, shetani akamnong'onezea matamko fulani,
Inasemaje? Shetani akamnong'onezea matamko fulani akayasema.
akayasema akifikiri ni sehemu ya wahi.
Kumbe nani alikuwa anamnong'onezea?
Shetani
Nani alikuwa anamnong'onezea? Akafikiri ni nani?
na akafikiria ni ufunuo,
Akafikiri ni Mungu. Kumbe ni shetani.
ni shetani
Kwa hivyo hii Qur'ani imetoka kwa nani?
kwa shetani.
Sasa ili tuthibitishe kabisa, nisaidie Qur'ani 2:97 baruani.
Qur'ani 2:9.
Ndio hii Qur'ani inatumika kwa waganga. Kwa waganga lazima upate Qur'ani. Huwezi pata Biblia kwa waganga, lakini Qur'ani kwa waganga inatumika. Hii Qur'ani unaweza somewa kisomo tu uharibike akili. Unaona ukienda mahali Islamic territory, Waislamu ni wengi. Kwanza kitu ya kwanza panakaa vibaya vibaya. Alafu kitu kingine pana wazimu wengi wengi. Wewe jiulize kwa nini mahali Waislamu ni wengi, wazimu ni wengi? Jiulize. Hii Qur'ani na waharibu akili.
Mfano hai mwalimu, Isili wamejenga sana, lakini hakujawahi kuwa pasafi kabisa.
Soma tusikie. Ni kichafu chafu tu. Na
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani wa Jibril, malaika Gabriel.
adui wa na Jibrili anasema ni nani? Adui wake aliteremsha nini?
Qur'ani
Sasa Mungu anaweza kuwa adui wa malaika wake.
haiwezekani.
Kwa hivyo yule adui wa malaika ni nani? Nisukulie Qur'ani tafsiri ya Farisi 2:37. Yaani hii Qur'ani tunaizika kwa kaburi ya sahau. Hii Nairobi. Mungu ni mwema. Tumepata nafasi ya kuhubiri hapa mahali watu ni wengi. Ukienda kusilimu, enda kwa njia zako. Tumekuambia ukweli. Qur'ani ni uchawi. Chana na Qur'ani. Weka bali na watoto. Weka bali. Hii Qur'ani si ya Mungu. Abadan. Soma hiyo.
Inasema lakini shetani yule Ibilisi adui yao, adui yao
Inasemaje? Lakini shetani yule ibilisi ate nani? Adui yao. Shetani ibilisi adui yao. Na aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa Gabriel.
wa Gabrieli.
Sasa Qur'ani itakuwaje ya Mungu?
Wakati inateremshwa na adui. Sasa tunauliza wewe adui, Qurani hii ulitoa kwa nani? Nisaidie Qurani 74:24.
74.
Tunapoenda kumaliza, kama kuna Waislamu na swali, kiti kiko hapo, uliza swali. Wewe una swali? Wewe ni Muislamu? Asoma hiyo.
74:24, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Inasema hivi katika 74:24, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Safi.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila
ila ni uchawi, ila ni uchawi, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
ni ulio. Basi kwa hivyo Qur'ani weka mbali na watoto, ni uchawi kama ilivyosema yenyewe. Mpe maiki huyo. Habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Godisi Music.
Ati nani?
Godisi Music.
Godisi. Godisi Music. Ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Uko na swali gani?
Kuna maswali tatu tu.
Haya, swali la kwanza uliza.
Swali ya kwanza, siku ya Mungu ni lini?
Siku ya Mungu ni lini? Mpe. 2:1 Mwanzo.
2:1, kitabu ni cha Mwanzo.
Siku ya Mungu ni lini? Ndio swali. Soma tusikie.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
na jeshi lake lote, na siku ya saba. Aha.
Inaendelea kusema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa.
Mpe maiki. Mungu amesema siku yake aliyobariki na akaitakasa ni ya saba.
Okay. Swali yangu ni je, Biblia imefanyiwa mabadiliko?
Sasa inafanywa mabadiliko na nani? Na ni ya Mungu.
Nasikia Biblia imefanyiwa mabadiliko.
Gani sasa? Biblia iko pale pale tu, haijafanywa mabadiliko.
Na swali ya pili ni
Sasa siku ya saba umejua ni lini?
bado.
Si imesema siku ya saba?
Siku ya saba ni siku gani?
Sasa ndio unaona sasa ulikuwa unaenda kwa swali la pili na la kwanza hujaelewa. Mpe huyo. Hebu nisaidie Luka 24:1. Na ningetaka kuona hii ya Kiarabu.
24
Inasemaje hiyo? Hebu chukua hii Biblia ya Kiarabu.
Kiarabu inasema
Sijawahi kuisoma hapa. Hebu soma 24:1 kwa hiyo Kiarabu.
24:1, kitabu ni cha Luka. Acha tufungue
Hapo sijawahi kuangalia.
24:1.
24:1. Luka inasemaje?
24:1 nasema baada sabti, hata sabato ilipokwisha.
Okay. Ni umesoma 24:1.
Luka ndio
Luka imesema hata sabato
ilipokwisha.
Haya basi, ifunike. Sasa soma hiyo ya Kiswahili sasa. Nimeshaelewa. Nishaelewa. Yaani watu vile ni watu tu wanajifanya tu hawaelewi. Kumbe hizi Biblia ziko sawa tu. Soma tusikie.
Inasema hivi 24:1, kitabu ni cha Luka. Acha tufungue tusome na yeye. Inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Hebu mpe maiki kwanza. Hapa tunapewa kisa cha wanawake walioenda kwenye kaburi. Tunaambiwa wanawake walioenda kwenye kaburi la Yesu walienda siku ya kwanza ya juma. Ndio walienda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tukijua hii siku ya kwanza ya juma ni lini yenye wanawake walienda kwa kaburi, tutajua siku ya saba, si ndio? Tukijua ya kwanza